Bana, ni Kings FM Online, kama kawaida tunaendelea kupiga story na wanetu ambao tuko nao leo. Sasa hivi bwana, tupata nafasi ya kuweza kuzungumza na Mkojani bin Darwesh, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa Bongo Movie, lakini pia sasa hivi ameibukia mpaka kwenye muziki wa Singeli na ishi kama hizo. Wacha tukafahamu mawili matatu, amedondoka Njombe. Bana Mkojani, inakuaje?
Bado poa poa ndugu yangu.
Karibu sana Njombe.
Tunashukuru baridi, yani ukilala unaganda. Kwa hiyo inabidi tukae macho anytime.
Bana, hatari sana. Kuna mtu anajiuliza, hii ni muziki mnene, ni burudani zaidi kwa ajili ya wasanii. Mkojani leo kaja Njombe, anataka kuperform au anaendelea na zile zile comedy na vitu kama hizo?
Ukizungumzia Mkojani unazungumzia package ambayo sasa hivi inakupa music, inakupa comedy kwenye stage. Kwa hiyo unapomwona Mkojani yuko complete. Kwa hiyo burudani zote zitapatikana. Tutaperform ngoma yetu ya Machawa ni wataje. Tukimaliza hapo tutawachekesha kidogo. Baada ya hapo, kwa sababu nipo kama influencer wa ujanja ni kuchanja, tutahamasisha Watanzania wenzetu wachanje kwa hiari, kwa sababu chanjo hii ni kwa faida yako mwenyewe, serikali imekuletea hadi mkoani kwako.
Okay, sawa. Tubaki hapo kwenye issue ya kuchanja. Inawezekana kuna mtu anakutazama alafu kuna zile zimekuwepo maneno mengi sana kwamba mtu akichanja sijui inatokea nini. Wewe ni mtu ambaye tayari ushachanja na ndio maana umepewa ubalozi huu wa issue hii ya kuchanja. Unaweza kumwambia nini yule ambaye bado ana hofu na issue ya kuchanja?
Tuache ujuaji, tuache maneno ya mitaani, kwa sababu chanjo hazijaanza leo. Denzo, chanjo hazijaanza leo. Kwa hiyo hata ukijifunua hapa una ndui, ulichanjwa.
Yeah.
Na hakuna hata chanjo moja iliyotoka Tanga au kuna chanjo yote ilitoka Morogoro, chanjo zote zimetoka kwa wazungu. Kwa hiyo lazima tuache mambo tu ya kupeana peana maneno ya vijiweni. Hii chanjo ni safi na sio chanjo ya kwanza kuchanja. Kwa nini chanjo yetu tuseme mbaya wakati serikali tunazaliwa tuna chanjo, sio tuna chanjo ya polio, sio kuna pepo punda, sio kuna chanjo ya nini? Kwa hiyo ni maneno tu ambayo sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa, inafika hatua watu tunadanganyana. Kwa hiyo tuache maneno ya vijiweni, tusikilize wataalamu wa afya. Swali ni kwamba serikali kuletee chanjo mbovu ili ukuue, alafu hiyo serikali imuongoze nani?
Bana, ujanja ni kuchanja, tuendelee kuchanja. Sasa tuzungumzie about muziki na comedy. Natamani kuweza kufahamu Mkojani ilikuwaje mpaka akadondokea kwenye muziki, sehemu ambayo wengi hawakutarajia kuweza kumuona Mkojani. Walijua labda Mkojani ataendelea kuwa kwenye maigizo, lakini tukaona umedondoka kwenye muziki.
Watu watakuja kuniona kwenye majukwaa ya ngumi kwa sababu Mkojani ni package na vitu vingi. Mimi nina vipaji vingi sana kabla hamjanijua kwenye comedy, isipokuwa comedy ndio ilikuwa njia ambayo ya kuweza kunitambulisha kwa mashabiki. Lakini pia ni kwamba muziki pia ninaofanya ni wa comedy bado. Kwa hiyo bado nipo katika unajua kuna vitu vinatakiwa vitengenezwe katika kuimega keki ya taifa. Muziki wangu ni muziki wa yaani kama wanavyosema singeli, bongo flava. Kwa hiyo ni sijaupatia jina, lakini mangoma atakavyotoka nadhani nitapata watu wa kufuata muziki ambao unafanya. Huu ni muziki wa comedy ambao sio mimi wa kwanza kufanya, kina Joti walifanya, kina Kingwendu Mapepe walifanya. So ni muziki ambao kwa mchekeshaji unakupa uafueni wa kupanda hapo jukwani. Unajua pana vibe, wanapanda wana muziki. Wewe unapandaje maneno matupu? Wewe unawachekesha kutumia nyimbo.
Okay, sawa.
Yeah.
Natamani tuweze kufahamu pia machache kuhusiana na Bongo Movie. Mkojani, sasa tunaona unafanya vizuri sana kwenye upande wa maigizo, lakini kuna watu wanaamini Mkojani katoka labda 2020, ametoka 2021. Kuna time nilikusikia kwamba hizi mambo umeanza muda mrefu. Unaweza kumwaminisha nini Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na muda ambao Mkojani ametumia nje na umaarufu ambao leo watu wanakufahamu?
Nenda miaka zaidi ya 16 nipo kwenye industry. Lakini kupata ukubwa ambapo mkiniona mnakuja kunioji ni kuanzia mwaka 2019 20 na kuja juu. Kwa hiyo watu wajue kwamba sio rahisi, sikuanza jana, nimeanza muda mrefu na haya ni matunda yangu ya kwanza muda mrefu kusikiliza, kuwa mvumilivu, kukubali kushauriwa, basi ndio mwisho wa siku mambo yanakuwa hivi.
Okay, sawa. Kwenye upande wa maigizo kuna time ilikuwa ni kama mnafanya kazi kwa pamoja, alikuwepo Mkojani, utamzungumzia Tini White, lakini pia utamzungumzia Ringo, lakini pia baada ya hapo sasa hivi tunaona kama kila mmoja amegeukia upande wake. Tunaona sasa hivi Tini White yuko na Kilangaso ambao kuna wakati mlikuwa mnafanya wote kazi. Watu wanaamini kuna ugomvi ambao unaendelea. Tuambie kwenye hili iko vipi issue?
Kuna ugomvi, tunagombania nini wa ugomvi? Watu lazima wajue kwamba tunakuwa, alafu hii ni biashara. Kwa kuna kipindi tunajipima kwamba kila mtu brand yake anaweza kujitegemea. Ukizungumzia Tin White ni brand kubwa, ndio maana sio yuko kitimtimu, anafanya show zake, ana lebo yake ya White Films, amechukua vijana kina Kirangaso na wengine wengi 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 wengi. Ukizungumzia Mkojani pia ni brand kubwa, ndio maana tumeanzisha Mkojani Gang. Tuko na vijana ambao tunawasupport, tumechukua watu tofauti tofauti. Hii yote ni katika kuweka fursa. Sasa hivi Mkojani Gang tuko na Manifongo, au sio bwana? Tuko na wasanii wengi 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 wengi.
Kwa hiyo tungeendelea kuwa vile vile, ni kwamba kuna wenzetu wengine wasingepata nafasi. Kwa hiyo tumeweka matawi ili kuweza kukuza kiwanda chetu cha vichekesho, kwa sababu ni kiwanda ambacho kilikuwa kiko chini, kinahitaji wafanyakazi wengi zaidi.
Okay, sasa hivi tuko na series ya Ugaigai, miongoni mwa series ambazo zinafanya vizuri sana na tuko kama kwenye kipande cha 26 hivi. Nini ambacho watu watarajia? Tutarajie kuiona Ugaigai ikifika mbali zaidi au tutaendelea kuwaona kama sasa tunaona kwenye series za sasa hivi Manifongo amedondoka, tarajie kuwaona watu wengine wapya wakiendelea kuja kwenye Ugaigai au iko vipi kwenye hili?
Hiyo ni surprise kutokana na script inavyohitaji. Kwa hiyo watu watashuka wengi, lakini kwa watu ambao wapo humo kina Manifongo, kina Chumvi Nyingi, Mambwende, mimi naona wanajitosheleza kwa kipindi hiki. Acha watu wape jicho watazame. Na mimi mwenyewe nipo pale pembeni kama Koffi Olomide na gusagusa. Tunaenda vizuri, tuko vizuri. Sina pressure na Ugaigai.
Okay, sawa. Umekwepo ukifanya vitu tofauti ikiwemo kusapoti vijana ambao wanaanza kwenye ishu ya maigizo, na kuna time nilikusikia kwamba uko na geng yako ambayo kuna watu wanaendelea kuwanoa. Leo umedondoka Njombe, wana Njombe wanakutazama. Tutarajie kumuona siku moja Mkojani akidondoka Njombe kwa ajili ya kuweza kuangalia vipaji vya upande wa maigizo kwa mkoa wetu wa Njombe, au iko vipi?
Mkojani Gang tunataka tufanye kitu ambacho kitakuwa ni yani ni cha Tanzania nzima, kwa sababu Mkojani nimekuwa nikisapotiwa nchi nzima. Kwa hiyo baadaye Mungu akitupa riziki itakuwa ni kama matawi ambapo tukija Njombe kutakuwa kuna Mkojani Gang, tukienda Mbeya kutakuwa na Mkojani Gang. Yaani ni vitu ambavyo unaniuliza vya mbali zaidi, lakini tunakuelekea ni kuzuri. Hii ni ya kwetu sisi.
Ebara, sawa, natamani tuweze kukamilisha na ishu ambayo imekuwepo ikizungumzwa kwamba Mkojani kuna baadhi ya ishu ambazo zinatokea, wanapenda sana kumfananisha Mkojani kwamba amekuja kuchukua nafasi za wasanii wengine ambao tunaona sasa hivi hawaonekani, watu wanazungumza hivyo. Ukiambiwa hivyo Mkojani, kwanza hii kwako wewe unaichukulia kiupande wa kwamba yes ni kitu kizuri kwako, au unaona ni kibaya mtu anavyotokea kwamba Mkojani ni kama amekuja juu zaidi na watu wanamfuatia zaidi Mkojani kuliko wasanii wengine kwenye upande wa maigizo?
Wasanii wengine kina nani? Unajua ni mambo tu ya kihuni.
Ndio utazungumzia Madebe sijui nani sasa hivi kwamba
Ni mambo ya kihuni. Ukiangalia, nimeangalia series mpya ya Wasafi, Madebe yupo amepata kazi, sio inaitwa Mbukuti. Mimi unajua nafuatilia wasanii wote. Sio ukiangalia hata malegend wako na kazi zao. Ukiangalia Ugaigai tulianza na Baba Kingwendu, sio na nini. Ni mambo tu ambayo yanakuwepo. Mimi sijazuia nafasi ya mtu yoyote. Kila mtu ana nafasi ya kufanya kitu kizuri kwa nafasi yake. Sasa hivi majukwaa ya kufikisha kazi zetu yamekuwa mengi, tofauti na zamani. Jukwaa lilikuwa moja, umtegemee Muhindi peke yake. Sasa hivi kuna Instagram, kuna YouTube, sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini. So ni maneno tu ambayo yanataka kunichonganisha na wasanii wenzangu, kwa sababu hiyo ni chuki. Kusema kwamba mimi nimekuja kuchukua nafasi za watu wengine. Mbona kuna vipindi kibao mimi sipo, kuna The Comedy watu wanapiga mahela mengi, sijui kuna vipindi vya kina nani vya kina nani. Kwa hiyo ni chuki tu ambazo zinatengenezwa katika hali ya kugombanisha wasanii, kuweka matabaka. Mimi niwaambie comedian ni watu ambao tuna umoja kuliko taasisi yoyote ya sanaa hapa Tanzania. Ukitaka kujua hilo ni comedian mmoja afe, ndio utajua kwamba sisi tuna umoja.
la kukamilisha, zungumza na wana Njombe, zungumza na Watanzania ambao wanamtazama Mkojani, kipi ambacho watarajia kutoka kwako kwenye muziki pamoja na maigizo?
Naandaa EP yangu ambayo tayari nimeshafanya ngoma na Manifongo, nimefanya ngoma na Meja Kunta. Tuko kwenye process za kumpata Davido, nilimDM nikamwandikia hi, akajibu hi. Bado hapo Vingereza vikawa vingi, mengine akanishinda. Kwa hiyo wategemee tu vitu vingi vingi tu vizuri.
Ebara, shukrani sana kwa time yako.
Salute sana nije.